Na neema yake Kristo iko pamoja nawe popote pale ulipo. Ninakujia na title ambayo inasema kwamba maana halisi ya kumpokea Yesu. Maana ya kumpokea Yesu. Tuombe. Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Bwana, nakushukuru kwa pendo, kwa neema, kwa nafasi nyingine tena ambayo Bwana umetupea ili sisi Bwana kuweza kuishi. Sio mapenzi yetu, hatuna cha kukulipa kana kwamba Bwana tuwepo hai kwa ajili ya maslahi yetu wenyewe ama kwa ajili ya matakwa yetu wenyewe. E Mungu wa mbinguni, Bwana ninakutukuza. Ninaomba Bwana katika somo hili, sema na watu wako Bwana kama ulivyokusudia. Bwana, okoa wale ambao uliowakusudia wewe. Ninakushukuru e Mungu wa mbinguni. Nitumie kama chombo, nitumie kama spika, lakini awe ni wewe utakayekuwa unaongea ndani yangu. Naomba Bwana uongozo wako, nisianene mawazo yangu, bali ninene yale ambayo yalikuwa ni makusudio yako kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana, na wote ambao watakaoweza kuyasikia maneno haya. E Bwana wa mbinguni, wafungue masikio ya ndani, maana ya nje upeperushwa. Maneno haya yasiwe ya bure, bali yawafanye kupiga hatua katika maisha yao ya mwili kama vile ya roho. Asante Baba wa mbinguni, kwa sababu na uhakika kwamba utakwenda kuanza nasi na kumaliza nasi. Kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Leo nataka tuzungumzie somo ambalo linasema maana halisi ya kumpokea Yesu. Na uhakika ya kwamba kila unapopita unawaona watu wanasema kwamba wamempokea Yesu. Kuna watu wamesema kwamba wamebatizwa na wanaamini kwamba kule kubatizwa ndo kumpokea Yesu. Lakini ninataka nikwambie, kumpokea Yesu ni hatua kwanza inayotanguliwa kabla ya kubatizwa. Kinachokufanya ubatizwe ni kule kumpokea Yesu. Sasa kuna kumpokea Yesu na kuna kujiunga na vikundi ama na watu wanaojiita kwamba na wenyewe wamempokea Yesu. Wengi unaowaona katika dunia yetu hii, wengi hawajampokea Yesu. Wengi wanajiaminisha kwamba wamempokea Yesu. Nataka ufahamu hivi. Nilitaka kuzungumzia aina nne za ubatizo. Nitakuja nazo kwa siku nyingine, lakini nikupe tu update kidogo ili uende uwe na kiu ya kusikia hata siku ambayo nitakayotoa klipu hii. Kuna aina nne za ubatizo. Aina ya kwanza ni ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji lengo lake kubwa ni kujitangaza wazi kwamba wewe umeamua kumkataa shetani na matendo yake yote, na utakufa pamoja na Yesu na kufufuka pamoja naye. Ndio maana inafanywa ni tangazo ya wazi. Ndio maana mtu anapobatizwa abatizwi kwa siri, anabatizwa kwa wazi, kwa sababu kubatizwa kwa maji mengi, sijamaanisha maji ya kujitengenezea mapisine, ama sijamaanisha maji ya visima, namaanisha maji mengi ya bahari. Kubatizwa kwa kwanza kwa maji mengi ina maana moja kubwa, moja kabisa kwanza ni kukutangaza wewe kwamba umeamua kushika mfumo mwingine wa maisha. Lakini ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo wa wewe kupokea nguvu. Ni kitendo ambacho kinaweza kikatokea instantly, na maanisha hapo hapo baada ya wewe tu kubatizwa, kuna nguvu inaweza ikaja ndani yako, ama wakati ule ule unaamini kuna nguvu inaweza ikaja ndani yako na nguvu hiyo ikaanza kutenda kazi ndani yako, ila wakati utakapotangazwa wazi ndipo hapo itakapoonekana sasa mbele ya watu. Ubatizo wa Roho sio maigizo ni mahali fulani. Ubatizo wa Roho ni kile kitendo cha wewe kupokea nguvu ya Mungu itakayokuwezesha kufanya kazi ya Mungu. Narudia tena, ubatizo wa Roho ni ubatizo ambao Mungu anakupa nguvu yake. Anakupa nguvu yake itakayokufanya wewe uwe na uweza wa kufanya huduma zake. Ubatizo wa tatu ni ubatizo wa moto. Huu ubatizo wa moto ni ubatizo wa jaribu, yaani mateso, mapigo na hali zote mbaya na ngumu ambazo ziliwapitia baba zetu wa kwenye Biblia, ambao pia unaweza ukakupitia kwa sababu ya kumcha Mungu. Na ubatizo wa mwisho ni ubatizo wa wingu. Wingu inamaanisha kwamba follow directions, fuata maelekezo. Hata kama unaweza ukawa unapitia mateso, hata kama unaweza ukawa unapitia shida, bado kuna wingu ambalo Mungu analiweka mbele yako ili liweze kukuongoza. Kwa hiyo ni ubatizo wa kufuata direction, ni ubatizo wa kufuata Biblia pamoja na changamoto. Hauna muda wa kupinda pinda. Ndio maana baba zetu wamejenga heshima kubwa ya Biblia kwa sababu walipitia hizo hatua nne. Musa pamoja na tabu aliendelea kulifuata wingu na kulisikiliza. Yesu pamoja na kuona shida aliendelea kufuata maelekezo na kuyatimiza. Paulo pamoja na shida aliendelea kufuata maelekezo na kuyatimiza. Huo ndio ubatizo wa wingu. Kwa hiyo nitakuja siku moja kuongea na nitaongea kwa upana, utakuja uelewe na utajua pia kwa nini tunabatizwa kwa maji, kwa nini Roho Mtakatifu, kwa nini moto na kwa nini wingu. Kwa hiyo hiyo tufunike. Turudi kwenye somo ambalo linasema maana halisi ya kumpokea Yesu. Nataka nikwambie kumpokea Yesu ni kupokea mfumo ama ni kupokea namna mpya ya kuwaza, namna mpya ya kufikiri, namaanisha namna mpya ya kutizama, namna mpya ya kufikiri, namna mpya ya kutenda, namna mpya ya kuongea na namna mpya ya kuvaa. Narudia tena, kumpokea Yesu. Unaposema kumpokea Yesu ni kupokea namna mpya ya kufikiria, ya kutizama, ya kutenda, ya kuvaa na namna mpya ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hizi pointi nne nitazo kwenda kuzizungumzia, na naomba unifuate vizuri. Maana yangu ni hii kwa kusema kupokea wokovu ni kupokea mambo yote haya. Kupokea wokovu ni kupokea namna mpya ya kutizama, namna mpya ya kufikiri, namna mpya ya kuongea, namna mpya ya kuvaa na namna mpya ya kutenda. Yaani kupokea wokovu ni kupokea ama kumpokea Yesu ni kupokea mfumo mpya wa maisha tofauti na ule ambao ulikuwa unauishi zamani. Au kumpokea Yesu ni kupokea mfumo bora wa maisha tofauti na ule ambao ulikuwa unauishi zamani. Ninataka nikuonye, kumpokea Yesu sio kujiunga na denomination fulani ama dhehebu fulani, hapana. Kumpokea Yesu sio kujiunga na Wamethodist. Kumpokea Yesu sio kubatizwa na Wamethodist. Kumpokea Yesu sio kubatizwa na Wacatholic. Kumpokea Yesu sio kujiunga na Wacatholic. Kumpokea Yesu sio kujiunga na kikundi cha maombi ama kikundi cha kwaya ama kanisa lolote mahali popote. Kumpokea Yesu ni hata kama unaweza ukawa peke yako, ukapokea ule mfumo mpya wa maisha, ukakuweka hofu ndani yako, ukaanza ku practice, ukaanza kuishi maisha yenye kuwa na ubora zaidi ya watu kadha wa kadha walio karibu na wewe. Huko niko kumpokea Yesu. Narudia, kumpokea Yesu sio kujiunga na dini ama kuokoka sio kujiunga na dhehebu. Kumpokea Yesu ni kupokea mfumo bora wa maisha, ni kupokea namna mpya na iliyo bora ya kuishi. Ndio maana mimi inakuwa inanipa shida sana ninapoona kuna watu wanasema kwamba wamempokea Yesu, wamemwamini Yesu na wanaendelea kuishi katika yeye, lakini maisha yao hayaonekani kwamba ni mapya. Maisha yao hayaonekani kwamba wamebadilika namna yoyote ile. Mimi nataka nikwambie, wokovu wowote unaosema kwamba umeokoka lakini ambao haubadilishi namna yako ya kutizama, haubadilishi fikra zako, haubadilishi maneno yako, haubadilishi vaa yako, haubadilishi maisha yako. Yaani wokovu usiokupa namna mpya ya kuishi ama namna bora ya kuishi, uwe sana na wasiwasi na wokovu huo. Wokovu unaokuacha na maisha na matendo ya dhamani, uwe na wasiwasi na wokovu huo. Nianze hapa kusoma maandiko matakatifu. Ninafungua ni kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 12. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sikiliza, bali wote waliompokea. Nimeshakwambia kupokea ama kumpokea Yesu ni kupokea mfumo wa maisha. Yaani wote waliopokea ile namna bora ya maisha, yeye Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na hawa ndio wale wanaoliamini jina lake. Kwa hiyo unaposema unaliamini jina la Yesu, sio mbwembwe za maneno. Tunaanza kukutizama unavyofikiria, unavyotizama vitu, unavyozungumza, unavyovaa, unavyoishi, hata unavyokula, unavyoongea. Hapo ndipo ambapo tutajua kwamba kweli huyu mtu amempokea Yesu. Nataka nikwambie, hakuna ambaye alimpokea Yesu alibaki na mfumo ule ule wa maisha. Hapana. Kwa sababu kumpokea Yesu ni kuufisha mwili na tamaa yake na kumtaka yeye mwenyewe akuongoze. Narudia tena, kumpokea Yesu ni kuufisha mwili, ni kuuisha mwili na tamaa zake, kisha unamwacha yeye akuongoze. Ndio maana aliitwa kiongozi. Ndio maana katika hata kutembea alikuwa anakaa mbele ya mitume, akiwa na maana kwamba yeye ndo anawalidi, yeye ndo anawaongoza. Yesu wa mbinguni asifiwe. Kwa hiyo kumpokea Yesu, anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa namna ya juu ya kufanyika wana wa Mungu. Haufanyiki mwana wa Mungu kwa sababu unamtaja, bali unafanyika mwana wa Mungu kwa sababu unatii kile ambacho Mungu anaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie hivi, nimekwambia kuokoka ni kufisha mwili na tamaa zake, na sio tena wewe utakayekuwa naishi, bali Kristo atakuwa anaishi ndani yako. Nikusomee katika Galatia 6 na mstari wake wa 17, anasema, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Kristo. Anasema tangu sasa mtu asimtaabishe, yani mtu asimsumbue, kwa sababu huyu mwandishi wa Galatia, yani Paulo, katika mwili wake amechukua chapa za Kristo. Nakumbuka nimehubiri siku za nyuma nikasema maana ya alama. Alama ni matendo. Alama sio hicho ambacho unasema wewe ni kitu fulani. Alama ni matendo. Sasa anasema katika mwili amepigwa chapa za Kristo, ameweka alama za Kristo, yani ameweka matendo ya Kristo katika mwili wake. Sio yeye tena anayeishi, bali ni Kristo ndani yake. Ndio maana nimekuambia kuokoka ni kuingiza mfumo mpya wa maisha, ni kuingiza mfumo bora wa maisha. Huwezi ukawa umeokoka bado unataka kuishi unavyotaka wewe. Na ikumbukwe, hajasema hapa ameweka katika roho yake, ameweka katika mwili wake. Ninataka nikwambie hivi, hakunaga wokovu wa Bwana anaangalia moyo. Hakunaga wokovu wa Bwana anaangalia roho. Hakuna wokovu wa kuokoka upande mmoja, kwamba roho yako tu ndo tuaminishe kwamba imeokoka kwa sababu hatuioni, ila mwili wako uishi kama mpagani na sisi tuamini kwamba umeokoka. Hapana. Wokovu ukiingia ndani ya roho yako, moja kwa moja huanza kufanya badiliko ndani ya mwili. Wewe si utuangalia hata sisi, yani angalia sisi, pitia picha zetu za zamani, tulikuwa tukiishi maisha ya ajabu ajabu. Yesu wa mbinguni asifiwe. Tulikuwa tukiishi maisha ya ajabu ajabu.
Lakini nini kilichotokea? Mungu kwa rehema zake mwenyewe alipotusaidia na kutupea neema ya kuokoka, pia akatuambia hapana, sio ninyi tena mnaoishi bali ni Kristo. Mimi nataka nikwambie, uwezo wa kuzini tunao, pesa za kuzini tunazo, magari ya kuzinia ndani yake tunayo, uwezo wa kupana mimba tunao. Kwa nini hatufanyi? Kwa sababu sio sisi tunaoishi tena, bali ni Kristo. Kuna dada zetu ambao pia na wenyewe wamejitoa kuokoka. Uwezo wa kuvaa suruali zimeshika makalio wanao, uwezo wa kuzini na wanaume wanao, uwezo wa kubeba mimba na kuzaa wanao. Lakini kwa nini? Sio wao wanaoishi, bali ni Kristo anaoishi ndani yao. Ninataka nikwambie, kumpokea Yesu ni kupokea mfumo mpya ama mfumo bora wa maisha, ama ni kupokea mfumo usiokuwa na majuto mbeleni. Yaani huwezi ukawa unampokea Yesu bali maisha yako hayabadiliki. Sisi tunakuwa na wasiwasi na huyo Yesu. Kuna Yesu Bari, kuna Yesu Yusto, kuna Yesu Kristo na kuna Jesus Navas, mchezaji wa mpira. Sasa unapotuambia umempokea Yesu, Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ukimpokea huyo anabadilisha maisha yako. Ila mayesu wengine hao ukiwapokea ndo ambao wanakuacha uwe umeokoka wokovu kipande. Yaani wokovu ambao mwili haujaokoka ila roho yako tu ndo imeokoka. Kumbuka amesema hapa amechukua katika mwili wake. Ngoja nirudie hapa ili uelewe vizuri. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa za Kristo, sio rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waliookoka waliokoka mwili na roho. Na Yesu anapokuokoa anakutaka uokoe mwili na roho. Kwa nini anaokoa mwili na roho? Roho inapookoka inakuwa ni siri ya wewe na Mungu, ila sisi wanadamu tunatizama mwili. Yesu wa mbinguni asifiwe. Sisi wanadamu hautatudanganya kwamba umeokoka roho wakati tunakuona unaishi maisha ya ovyo. Sisi tunaangalia unachokitenda, unachokivaa, unachokula, unachokiongea, unachokifikiri. Yaani hayo ndo ambayo sisi wanadamu tunayaona, kwa sababu maandiko yamesema yale yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo usije ukatuambia eti kuna kijana mmoja mwimbaji wa gospel anakuambia wewe muulize Mungu, mwambie akuoneshe huduma yangu. Hakuna cha kumuuliza Mungu. Mimi huwezi ukanituma niende mbali nimuulize Mungu wakati mimi nakuona wewe ni kahaba. Wewe ni kahaba, nimekuona umezini pale, alafu unaniambia eti niende nimuulize Mungu kwa ajili yako. Hiyo ni akili gani? So wokovu ni kupokea mfumo bora wa maisha, ni kupokea mfumo usiokuwa na aibu mbeleni. Hata kama unaweza ukapitia mikiki mikiki, lakini ni mfumo ambao hauna aibu mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka sasa nichambue haya mambo moja kwa moja. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17 anasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa mambo yamekuwa mapya. Ukisikia ya kale yamepita, sio tu slogan. Yaani wewe ukisikia ya kale yamepita, nitizame mimi, ya kale yamepita, naweza nikakwambia nini kimepita. Ndio maana ukimsikia mtu anasema ameokoka, ya kale yamepita, muulize gani kimepita. Mimi ukinisimamisha kwa swali hilo kwamba ya kale yamepita, lipi limepita? Nitaanza kukutajia. Moja, kujichua kumepita. Mbili, kuzini kama mbwa na wanawake kumepita. Tatu, kuvaa kama mnyama kumepita. Nne, kushevu kama muuni kumepita. Tano, maisha ya kuwa mtapeli, kwa sababu pia hata mabinti walikuwa wananitumia hela, imepita. Sita, yani nitakuja na kutajia mpaka mwenyewe utasema ni kweli hapa imepita. Mapya gani hapo? Hayo unayoyaona. Sasa hivi nahubiri Injili, sasa hivi nawasaidia watu, sasa hivi natenda wema mwingi, sasa hivi naomba, sasa yani unakuta mapya yapo, sasa hivi najitegemea. Kwa hiyo unakuta mapya yapo. Mapya yapo. Lakini sio mwenzangu na mimi ukiulizwa, ake ndugu, umesema umeokoka. Imeandikwa kwamba ukimpokea Yesu ya kale yamepita na mapya yanakuja. Niambie ya kale gani yamepita na mapya gani yamekuja? Utaona mtu anaanza kujikuna na wakati anaupara kama wa kwangu. Ila nywele chawa zimetoka wapi? Ana jipya ambalo limepita, ana la kale ambalo lipo. Yaani yeye vitu vyote Yupo tu, ni yule yule wa zamani, ila anakwambia ya kale yamepita, sasa yamekuwa ni mapya. Ninataka nikwambie Biblia sio ya kukariri. Biblia ni ya kuishi. Baada ya kuishi wasomee watu andiko. Imeandikwa sisi ni barua ya Kristo. Kwa hiyo watu wakitutazama sisi watusome, sio watu waisome Biblia. Watu wayasome, watusome sisi maisha yetu, wayasome mabadiliko yetu sisi. Baada ya kuyaona hayo, wao watakwenda kujua, watakwenda kujaza wenyewe. Yesu wa mbinguni asifiwe. Sasa leo nataka nizungumzie haya mambo matano. Kuna jambo la kumpokea Yesu Kristo ni kupokea namna mpya ya kutizama, ya kufikiri, ya kuongea, ya kuvaa na ya kutenda. Naanza jambo moja moja. Moja, kumpokea Yesu Kristo ni kupokea mfumo mpya wa kutizama. Na ninaposema mfumo mpya wa kutizama, kama unaona mambo mengi yanaharibika ama yanatendwa vizuri, inategemeana na kutizama kwa anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona mtu anamwona mwanamke anamtamani, eti kile kina makalio makubwa, kizuri kuzini nacho. Kama unaona mtu anaona hivyo na anatamani, ni kutizama kwake tu, ametizama vibaya. Ametizama vibaya na anatizama akiwa na tafakari gani. Lakini nimeshakwambia kuokoka ni kupokea mfumo mpya wa kutizama. Yaani utizame kwa namna maneno haya, Mungu akusaidie ubadilike. Mimi bado sijataka kwenda mbinguni kwa sababu watu wengi wanakufa na dhambi. Nina uhakika nikienda mbinguni sasa hivi kuna watu wengi wataendelea kutenda dhambi. Kwa hiyo tuendelee kwanza kuwepo ili tuendelee kwanza kuwakemea. Nilikuwa nasema kwamba namna kuokoka ni kupokea namna mpya ya kutizama, namna ya kutizama mambo kwa jinsi ulivyotakiwa kuyatizama. Usioni dhambi nyingi hapa zinaendelea ni kwa sababu wanadamu wanatizama vitu vibaya. Wanatizama vitu kwa jicho la mwili, yani kwa jicho la dhambi. Unasikia mtu anakuambia tu, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Hakuna. Nasema ni lugha za kipumbavu. Mimi niliwahi kufuatwa na mabinti ndani. Ayoa. Mbona nilikimbia? Yusufu mwenzangu naye kwenye Biblia aliwahi kufuatwa na mke wa Potifa, mbona alikimbia? Wewe bado ungawa unasema mwanaume, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Hapana, huo ni mtizamo mbaya wa nyie wanadamu. Inategemeana ndani mwako unatizama kwa lengo gani. Eva aliangalia mti wa matunda akautamani, ambacho Mungu alikuwa amewakataza. Unapokuwa unatizama kitu, pitia pia kwenye scripture, pitia pia kwenye maandiko, angalia maandiko yamekuelekeza nini kwa ajili ya swala hilo. Yesu wa mbinguni asifiwe. Angalia maandiko yanakuelekeza nini kwa ajili ya swala hilo. Lakini kujirahisishia kwetu mambo kutatuumiza. Kwa hiyo Ayubu amesema katika ile Ayubu ya 31 mstari wa kwanza, anasema yeye amefanya agano na macho yake, asimtafuti asimtizami mwanamke kwa tamaa. Kwa hiyo wewe kutizama unakotizama sivyo ndivyo ulivyotakiwa kutizama. Ndio maana tuko tofauti. Tunaweza wote tukatembea, unakuta kabisa mwanamke kimevaa vibaya, wewe unamtizama unatamani kuzini naye. Mimi namtizama nasema kwa nini anaharibu uumbaji wa Mungu? Kwa nini anatumika kazi ya shetani? Ndio maana madada wote ambao mnaishi karibu na mimi, niwaonye kitu kimoja. Ukiona mimi nakutizama unavaa nguo imeshika matako, ukiona mimi nakutizama, si kana kwamba nakutamani, hapana, nina mke. Si kana kwamba nakutamani, hapana. Ninaangalia najiuliza, kwa nini umejiajiri kufanya kazi ya shetani? Kwa sababu kuna watu wanapotea kwa kutizama. Kuna watu wanapotea kwa kutizama. Yaani wakikuona unavaa nguo imeshika matako, wanajisikia vibaya, wanajisikia kuzini na wewe. Na Yesu ameshasema, amtizamaye mwanamke kwa tamaa amekwisha tayari kuzini naye. Sasa angalia watu wangapi unawakosesha, na imeandikwa ole wake atakayewakosesha mmoja wa wadogo hawa. Kwa wewe unaole. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana wamama wengine walimbukeni, wametoka Afrika, wamefika huku wanaanza kuvaa suruali mbele ya watoto. Heshima iko wapi? Heshima kubwa ya Mwafrika ni kuvaa kwa star, kuvaa kwa kujisitiri, mbali na wokovu, mbali na kuokoka. Ndugu zetu Waislamu wanavaa kwa kujisitiri hata kama hawamwamini Yesu.
Heshima ya Mwafrika ni kujisitiri. Lakini sasa mnavaa kama wanyama tu. Hasa kwa vile ambavyo mnaleta masherehe. Mnavaa kama wanyama tu. Nataka niwaambie, kuokoka ni kupokea mfumo mpya wa kufikiri. Namaanisha mfumo mpya wa kutizama mambo. Hiyo ndo pointi ya kwanza. Yaani ukisema kwamba umeokoka, yaani umepokea namna mpya ya kutizama vitu jinsi ambavyo wanadamu wengine hawawezi kutizama. Ndio maana unaweza ukaona kama mimi, wanadamu wote wanaweza wakasimama kwa lugha moja na kusema kutaja watu ni vibaya, ama kuongelea babondo ni vibaya. Mimi kwa mtizamo nilionao na mtizamo wa Biblia sio vibaya, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuongea palipo na madhaifu. Na wewe unaposema kwamba usitaji watu, kutaja watu ni vibaya, sio vizuri, hawa kwenye Biblia hawa walitajana hawa. Hivi uniambie swali moja, hivi nikuulize swali moja. Unafikiri Petro alijisikiaje wakati Yohana alipoandika kwamba Petro alimkana Yesu? Kwa sababu sio Petro mwenyewe aliandika. Lazima ujiulize Petro alijisikiaje Yohana na Luka walipoandika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakumtaja, hakumsema mtu. Yaani hapo hakumwandika mtu. Wewe jua tu kabla hajaandika alimsema. Alisema moyoni, asema huyu alimkana Yesu, alimkana mwalimu, nitaandika, na akaandika. Alijisikiaje? Penyewe kwa kumsema mtu sio vibaya, ila unamsema mtu kwa malengo gani? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tuelewe. Na makosa mengi yanaendelea kwa sababu mmeshika hekima za kinafiki, hekima za wazungu. Wazungu ndio waga wana hekima, wamekuona uko vibaya, wanakaa kimya, na hapo unadhani kwamba mko vizuri, kumbe ni unafiki tu. Mimi hekima za kinafiki mimi siwezi nikambatana nazo, hapana. Naambatana na hekima ambazo zitatuongoza kufikia kwenye cheo na utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo nimekwambia jambo la kwanza ni kuokoka, ni kupokea namna mpya ya kutizama mambo. Kwa tizama vitu kwa jinsi ulivyotakiwa kutizama. Usitizami kama dunia inavyotizama. Ndio maana mtu wa Mungu ni wa tofauti, kwa sababu yeye anavyoona mambo sivyo ndivyo wanadamu wanavyoona. Ndio maana unaweza kukuta watu wote wanaona pale kuna hatari, mtu wa Mungu anakwenda anazidi kuongea, kwa sababu wanadamu mnachokiona wewe kina hatari, wao wanakiona kiko vizuri, watu wa Mungu. Ndio maana Paulo pamoja na kumwambia utakwenda kufungwa huko, aliwaambia kwa nini kulia na kunivunja moyo? Namna yake ya kutizama vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wanamwambia wakati Lazaro alikuwa amekufa, anasema Bwana, ulikuwepo huko juzi, wakataka kukupiga. Anasema nyie, namna mnaotizama vitu, mnatizama vitu kwa namna ya njaa njaa, njooni twende huku. Wakaenda, lakini kwa sababu Yesu alikuwa na namna fulani njema ya kutizama vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka ufahamu ni kwamba maisha ya ulokole ni kupokea mfumo mpya wa kutizama vitu. Jambo la pili ni kupokea mfumo mpya wa kufikiri, kwa sababu kitu unakiangalia kwa malengo gani, na ndicho ambacho utakuwa na kitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho utakachokuwa unapokea usiku na mchana. Sasa naomba ufahamu hivi, sisi hatukufaa kufikiria mabaya, tulifaa kufikiria mema siku zote. Tulifaa kufikiria matendo makubwa ya Mungu siku zote. Tulifaa kufikiria uumbaji wa Mungu na namna gani tutakapofikia ule utakatifu ambao alituweka nao. Lakini sasa hivi unakuta mtu amelala, anachofikiria ni mke wake. Analala, anachofikiria ni mme wake. Analala, anachofikiria ni kazi. Mimi nikilala, kazi ya mikono ambayo natumikaga, mwisho wa mimi nayo naendaga kuikumbuka nikifika mlangoni kwa kazi. Nasema kumbe hapa naenda kazini. Nikitoka yanafutika, nikija nyumbani ni mengine. Huenda labda kuwepo na shida ndo naweza nikawa nafikiria sema hii nitafanya fanyaje. Lakini eti ndio kae nafikiria kazi, sema hamna. Nikusomea hapa maandiko.
Nikusomea hapa maandiko kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 na mstari wake wa 15. Anasema hivi: nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Unasikia magwiji hawa? Watu wa kwenye Biblia hawa. Sio nitatafakari mwanamke, sio nitatafakari mume, atatafakari mausia ya Mungu ama amri za Mungu ama maneno ya Mungu. Wewe unatafakari nini? Kuokoka ni kupokea mfumo mpya wa kutafakari, mfumo mpya wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka, bado siku mzima unahangaishwa na wazo la mwanamke, wazo la kuoa, wazo la kuolewa, na umeokoka. Mimi kwa nini nimekawa kuoa? Yaani kutoka siku ambayo nilikwenda kujitambulisha ukweni na kwenda kuoa ilipita muda karibia wa miezi 12 na uchafu. Karibia mwaka. Yaani kwenye mwaka nione. Kwenye mwaka kumekosa kama siku kama 15 hivi. Wene mwaka. Najua wasemaji mlikuwa mmeanza kuongea. Anasema huyu yawezekana wameachana. Anasema hapana. Kwanza ifahamike hivi. Mimi sikwenda kuchumbia kwa sababu ya tamaa. Hapana. Nilikwenda kuchumbia kwa sababu niliona umuhimu wa kuishi na mwanamke. Kwa hiyo, na nilipokwenda sikwenda na pupa. Sio kama nyie ambao umechumbia leo na kesho umeoa. Hamna. Nilimwacha kwao kwa sababu nianze kumpima akili zake zikoje. Je, ataweza mikiki mikiki? Sasa sikukaa kila siku usiku na mchana tafakari baby, baby. Nasema hamna, mimi sio mpagani wa level hiyo. Daudi anasema kutafakari kwake ni mausia yake, ni mausia ya Mungu tu usiku na mchana. Hayo ndio mawazo ya watu wa Mungu. Wewe usiku na mchana unakaa unahangaishwa na kadada. Unakaa unahangaishwa na vitu vya ajabu ajabu. Unakaa unahangaishwa na vyeo. Anasema kutafakari kwake usiku na mchana iwe ni Mungu tu. Wewe unatafakari nini wanawake? Unatafakari nini mali, wachumba, kufanikiwa? Wewe ukimweka Mungu kwanza, ukizitafakari amri za Mungu, kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Methali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kama kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, hayo maarifa ni mfumo mpya wa kuendesha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfumo mpya wa kuendesha mambo. Sasa uweze ukakaa tu unaishi maisha ya ajabu ajabu, na unasema kwamba unangoja, unafikiri vitu vya ovyo ovyo ndani yako. Unajua nguvu ya mwanadamu na ipo kwenye fikra. Nguvu ya mwanadamu ipo kwenye unafikiri nini. Unafikiri nini yana usahihi kiasi gani? Hiyo ndo nguvu ya mwanadamu. Usioni watu wote ambao walikuwa watu wazito, sio watu tu walivyotakiwa kutizama. Hivi nikuulize swali. Kuna watu waga wanajitoa akili, wanasema hakuna mwanaume ambaye hana tamaa ya mwanamke. Wanaume wote wana tamaa. Hivi nikuulize swali moja. Hivi Mungu waga anatamani mwanamke? Yaani mwanamke ukiwa bafuni unaoga. Yaani unapokuwa naoga, Mungu anakuwa anatamani sehemu zako za siri. Yaani eti Mungu naye anaanza kutamani sehemu yako ya siri. Mungu naye anaanza kutamani unavyojishirita. Eti mimi nataka nikwambie hivi, namna unavyotizama vitu yaweze kuwa tofauti. Ndio maana mimi binafsi, unaweza ukawa ni binti unavaa nguo iko tight, skin tight. Mimi nikikuangalia hivi, roho yangu inaumia, wewe mwenyewe utajisikia hata aibu. Ndio maana mimi nakutanaga na mabinti wengi wamevaa vibaya. Nikikuheshimu sana nitakwambia nenda ukavae nguo. Kuna kibinti kimoja hata sijui kinaitwa kinani hapa kwenye mitandao hii. Kwenye post ambayo nimepost juzi kimetokea kimeanza kutukana. Chenyewe kimevaa nguo za wadogo zake, kinakuja kinaanza kutukana. Nikakiambia nenda ukavae nguo ya size yako kisha njoo tuongee. Lakini wengine wanapotizama mwanamke amevaa anasema, "Ai, asema mapaja meupe, asema mapaja meusi, asema mnene." Anasema wewe shida sio kwamba mwanamke mwenyewe ana shida. Shida ni namna ya wewe kutizama mambo.
Tunaokoka ili tupate namna ya kutizama vitu kwa namna tulivyotakiwa kutizama. Nimeshakwambia Mungu atamani kitu. Yesu wa mbinguni atamani mtu, atamani makalio ya mwanamke. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini sisi kwa sababu ya kutaka kujiendekeza, wanakwambia no man is perfect. Hizo speeches zinakuja nyingi hizo. Hizo zinakuja nyingi, lakini nataka nikwambie tuliumbiwa ili tuwe hivyo. Tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie namna unavyotizama mambo inaweza ikakuweka hatarini sana. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wa 7 6 plito. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa, basi akatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Chanzo kubwa cha dhambi ya Adamu na Eva ni baada ya kusikia wakaanza kutizama, na walipotizama wakatamani. Unatizama mambo kwa namna gani? Unaposikia mwanamke unamtizama kwa namna gani? Unapoona duniani hapa, kwa sababu duniani ukitizama kwa jicho la mwili, ninaposema jicho la mwili namaanisha jicho la dhambi, kwa sababu hili jicho hili, vyote hivi ni viumbe vya roho, eh? Jicho, mdomo, pua, sikio, namaanisha jicho, sikio, pua, mdomo pamoja na tushe, wanaita tushe, touch. Vyote ni vitu vya roho. Ndio maana ukifa macho haya yatabaki haya, lakini hayatakuwa naona. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wewe jicho lako sio la mwilini. Ndio maana unaposema macho ya mwilini haina maana haya, hapana. Macho ya mwilini ni macho ya dhambi, kwa sababu mwili ni dhambi. Ndio maana Biblia inasema kwamba wanaofuata mwili wanapenda kufa. Sio wanaofuata huu mwili, wanaofuata dhambi wanapenda kufa. Kwa hiyo macho ya mwili sio haya. Haya hapa ni macho ya rohoni haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya hapa ni macho ya rohoni. Macho ya mwilini ni macho ya dhambi, na macho ya rohoni ni haya macho ambayo yanakuelekeza kutenda ambayo ulitakiwa kutenda, yanakuonesha ambayo ulitakiwa kuona. Ikumbukwe Biblia inasema kwamba taa ya mwili ni jicho. Katika Mathayo 6:30 ama 22, taa ya mwili ni jicho. Anasema jicho lako likiwa chafu, mwili wako wote utakuwa ni mchafu, na jicho lako likiwa safi, basi mwili wote utakuwa ni msafi. Lazima ujioji, unaangalia nini? Nimeshakwambia kuokoka ni kupokea mfumo mpya wa kutizama, yaani wa kutizama vitu vyote. Usioni watu wengi wanaachia dhambi baadhi ziendelee na wanaendelea kumwachia Mungu, ni kwa sababu ya namna mbaya ya kutizama. Kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kuongea popote ambapo kuna makosa, lakini sasa hivi watumishi wanaoitwa na kujiita wa Mungu, makosa wanayaona, wanahubiri viinjili vya ajabu ajabu vya kuwapeleka watu mbinguni. Kuwapeleka watu mbinguni sio shida, lakini huyo mtu mbinguni atapeleka mzigo gani atakao kwenda kuonesha mbele ya mwana kondoo? Kwa sababu mbinguni tutaambiwa fungua furushi lako. Fungua furushi lako tuone umefanya nini. Sasa utakapofungua unajikuta tu ulikuwa kanisani unaweka kituo cha kusubiri basi za kwenda mbinguni. Nina uhakika utafukuzwa kama mbwa mbinguni huko. Ndio maana kabla hatujawaambia watu wanaenda mbinguni, lazima tuwaoneshe watu namna ya kuishi, tuwaoneshe watu malengo ya Mungu kuwaokoa. Na baada ya kuwaonesha hivyo, then they free to go. Wanaweza wakaenda huko ambako wanapenda kwenda mbinguni, ila mimi bado sijapenda kwenda mbinguni. Bado nataka kwanza nikusaidie uache kwanza kujichua, uache kwanza kuzini, na uache kuwa na tabia mbaya. Nataka tu kwa maneno, nina uhakika nikienda mbinguni sasa hivi kuna watu wengi wataendelea kutenda dhambi. Kwa hiyo tuendelee kwanza kuwepo ili tuendelee kwanza kuwakemea. Nilikuwa nasema kwamba namna kuokoka ni kupokea namna mpya ya kutizama, namna ya kutizama mambo kwa jinsi ulivyotakiwa kuyatizama. Usioni dhambi nyingi hapa zinaendelea ni kwa sababu wanadamu wanatizama vitu vibaya.
Wanatizama vitu kwa jicho la mwili, yani kwa jicho la dhambi. Unasikia mtu anakwambia tu, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Hakuna. Nasema ni lugha za kipumbavu. Mimi niliwahi kufuatwa na mabinti ndani. Ayoa. Mbona nilikimbia? Yusufu mwenzangu naye kwenye Biblia aliwahi kufuatwa na mke wa Potifa, mbona alikimbia? Wewe bado ungawa unasema mwanaume, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Hapana, huo ni mtizamo mbaya wa nyie wanadamu. Inategemeana ndani mwako unatizama kwa lengo gani. Eva aliangalia mti wa matunda akautamani, ambacho Mungu alikuwa amewakataza. Unapokuwa unatizama kitu, pitia pia kwenye scripture, pitia pia kwenye maandiko, angalia maandiko yamekuelekeza nini kwa ajili ya swala hilo. Yesu wa mbinguni asifiwe. Angalia maandiko yanakuelekeza nini kwa ajili ya swala hilo. Lakini kujirahisishia kwetu mambo kutatuumiza. Kwa hiyo Ayubu amesema katika ile Ayubu ya 31 mstari wa kwanza, anasema yeye amefanya agano na macho yake, asimtafuti asimtizami mwanamke kwa tamaa. Kwa hiyo wewe kutizama unakotizama sivyo ndivyo ulivyotakiwa kutizama. Ndio maana tuko tofauti. Tunaweza wote tukatembea, unakuta kabisa mwanamke kimevaa vibaya, wewe unamtizama unatamani kuzini naye. Mimi namtizama nasema kwa nini anaharibu uumbaji wa Mungu? Kwa nini anatumika kazi ya shetani? Ndio maana madada wote ambao mnaishi karibu na mimi, niwaonye kitu kimoja. Ukiona mimi nakutizama unavaa nguo imeshika matako, ukiona mimi nakutizama, si kana kwamba nakutamani, hapana, nina mke. Si kana kwamba nakutamani, hapana. Ninaangalia najiuliza, kwa nini umejiajiri kufanya kazi ya shetani? Kwa sababu kuna watu wanapotea kwa kutizama. Kuna watu wanapotea kwa kutizama, yaani wakikuona unavaa nguo imeshika matako, wanajisikia vibaya, wanajisikia kuzini na wewe. Na Yesu ameshasema, amtizamaye mwanamke kwa tamaa amekwisha tayari kuzini naye. Sasa angalia watu wangapi unawakosesha, na imeandikwa ole wake atakayewakosesha mmoja wa wadogo hawa. Kwa wewe unaole. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana wamama wengine walimbukeni, wametoka Afrika, wamefika huku wanaanza kuvaa suruali mbele ya watoto. Heshima iko wapi? Heshima kubwa ya Mwafrika ni kuvaa kwa star, kuvaa kwa kujisitiri, mbali na wokovu, mbali na kuokoka. Ndugu zetu Waislamu wanavaa kwa kujisitiri hata kama hawamwamini Yesu. Heshima ya Mwafrika ni kujisitiri. Lakini sasa mnavaa kama wanyama tu, hasa kwa vile ambavyo mnaleta masherehe, mnavaa kama wanyama tu. Nataka niwaambie, kuokoka ni kupokea mfumo mpya wa kufikiri. Namaanisha mfumo mpya wa kutizama mambo. Hiyo ndo pointi ya kwanza. Yaani ukisema kwamba umeokoka, yaani umepokea namna mpya ya kutizama vitu jinsi ambavyo wanadamu wengine hawawezi kutizama. Ndio maana unaweza ukaona kama mimi, wanadamu wote wanaweza wakasimama kwa lugha moja na kusema kutaja watu ni vibaya, ama kuongelea babondo ni vibaya. Mimi kwa mtizamo nilionao na mtizamo wa Biblia sio vibaya, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuongea palipo na madhaifu. Na wewe unaposema kwamba usitaji watu, kutaja watu ni vibaya, sio vizuri. Hawa kwenye Biblia hawa walitajana hawa. Hivi uniambie swali moja, hivi nikuulize swali moja. Unafikiri Petro alijisikiaje wakati Yohana alipoandika kwamba Petro alimkana Yesu? Kwa sababu sio Petro mwenyewe aliandika. Lazima ujiulize Petro alijisikiaje Yohana na Luka walipoandika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakumtaja, hakumsema mtu. Yaani hapo hakumwandika mtu. Wewe jua tu kabla hajaandika alimsema. Alisema moyoni, asema huyu alimkana Yesu, alimkana mwalimu, nitaandika, na akaandika. Alijisikiaje? Penyewe kwa kumsema mtu sio vibaya, ila unamsema mtu kwa malengo gani? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tuelewe. Na makosa mengi yanaendelea kwa sababu mmeshika hekima za kinafiki, hekima za wazungu. Wazungu ndio waga wana hekima, wamekuona uko vibaya, wanakaa kimya, na hapo unadhani kwamba mko vizuri, kumbe ni unafiki tu. Mimi hekima za kinafiki mimi siwezi nikamatana nazo, hapana.
Naambatana na hekima ambazo zitatuongoza kufikia kwenye cheo na utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo nimekwambia jambo la kwanza ni kuokoka, ni kupokea namna mpya ya kutizama mambo. Kutizama vitu kwa jinsi ulivyotakiwa kutizama. Usitizami kama dunia inavyotizama. Ndio maana mtu wa Mungu ni wa tofauti, kwa sababu yeye anavyoona mambo sivyo ndivyo wanadamu wanavyoona. Ndio maana unaweza kukuta watu wote wanaona pale kuna hatari, mtu wa Mungu anakwenda anazidi kuongea, kwa sababu wanadamu mnachokiona wewe kina hatari, wao wanakiona kiko vizuri, watu wa Mungu. Ndio maana Paulo pamoja na kumwambia utakwenda kufungwa huko, aliwaambia kwa nini kulia na kunivunja moyo? Namna yake ya kutizama vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wanamwambia wakati Lazaro alikuwa amekufa, anasema Bwana, ulikuwepo huko juzi, wakataka kukupiga. Anasema nyie namna mnaotizama vitu, mnatizama vitu kwa namna ya njaa njaa, njooni twende huku. Wakaenda, lakini kwa sababu Yesu alikuwa na namna fulani njema ya kutizama vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka ufahamu ni kwamba maisha ya ulokole ni kupokea mfumo mpya wa kutizama vitu. Jambo la pili ni kupokea mfumo mpya wa kufikiri, kwa sababu kitu unakiangalia kwa malengo gani, na ndicho ambacho utakuwa na kitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho utakachokuwa unapokea usiku na mchana. Sasa naomba ufahamu hivi, sisi hatukufaa kufikiria mabaya, tulifaa kufikiria mema siku zote. Tulifaa kufikiria matendo makubwa ya Mungu siku zote. Tulifaa kufikiria uumbaji wa Mungu na namna gani tutakapofikia ule utakatifu ambao alituweka nao. Lakini sasa hivi unakuta mtu amelala, anachofikiria ni mke wake. Analala, anachofikiria ni mme wake. Analala, anachofikiria ni kazi. Mimi nikilala, kazi ya mikono ambayo natumikaga, mwisho wa mimi nayo naendaga kuikumbuka nikifika mlangoni kwa kazi. Nasema kumbe hapa naenda kazini. Nikitoka yanafutika, nikija nyumbani ni mengine. Huenda labda kuwepo na shida ndo naweza nikawa nafikiria sema hii nitafanya fanyaje. Lakini eti ndio kae nafikiria kazi, sema hamna. Nikusomea hapa maandiko. Nikusomea hapa maandiko kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 na mstari wake wa 15. Anasema hivi: nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nasikia magwiji hawa, watu wa kwenye Biblia hawa. Sio nitatafakari mwanamke, sio nitatafakari mume, atatafakari mausia ya Mungu ama amri za Mungu ama maneno ya Mungu. Wewe unatafakari nini? Kuokoka ni kupokea mfumo mpya wa kutafakari, mfumo mpya wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka, bado siku mzima unahangaishwa na wazo la mwanamke, wazo la kuoa, wazo la kuolewa, na umeokoka. Mimi kwa nini nimekawa kuoa? Yaani kutoka siku ambayo nilikwenda kujitambulisha ukweni na kwenda kuoa ilipita muda karibia wa miezi 12 na uchafu. Karibia mwaka. Yaani kwenye mwaka nione. Kwenye mwaka kumekosa kama siku kama 15 hivi. Wene mwaka. Najua wasemaji mlikuwa mmeanza kuongea. Anasema huyu yawezekana wameachana. Anasema hapana. Kwanza ifahamike hivi. Mimi sikwenda kuchumbia kwa sababu ya tamaa. Hapana. Nilikwenda kuchumbia kwa sababu niliona umuhimu wa kuishi na mwanamke. Kwa hiyo, na nilipokwenda sikwenda na pupa. Sio kama nyie ambao umechumbia leo na kesho umeoa. Hamna. Nilimwacha kwao kwa sababu nianze kumpima akili zake zikoje. Je, ataweza mikiki mikiki? Sasa sikukaa kila siku usiku na mchana tafakari baby, baby. Nasema hamna, mimi sio mpagani wa level hiyo. Daudi anasema kutafakari kwake Ni mahusiano yake, ni mahusiano ya Mungu tu usiku na mchana. Hayo ndio mawazo ya watu wa Mungu. Wewe usiku na mchana unakaa unahangaishwa na kadada, unakaa unahangaishwa na vitu vya ajabu ajabu, unakaa unahangaishwa na vyeo. Anasema kutafakari kwake usiku na mchana iwe ni Mungu tu. Wewe unatafakari nini wanawake? Unatafakari nini mali, wachumba, kufanikiwa? Wewe ukimweka Mungu kwanza, ukizitafakari amri za Mungu, kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Methali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kama kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, hayo maarifa ni mfumo mpya wa kuendesha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfumo mpya wa kuendesha mambo. Sasa huwezi ukakaa tu unaishi maisha ya ajabu ajabu na unasema kwamba unangoja, unafikiri vitu vya ovyo ovyo ndani yako. Unajua nguvu ya mwanadamu na ipo kwenye fikra. Nguvu ya mwanadamu ipo kwenye unafikiri nini. Unafikiri nini yana usahihi kiasi gani? Hiyo ndo nguvu ya mwanadamu. Usioni watu wote ambao walikuwa watu wazito, sio watu tu. Jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Niseme neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.